Ya klabu ya Yanga ambapo leo kuna jambo kubwa sana linakwenda kufanyika hapa, lakini pia ni surprise ambayo inakwenda kufanyika maeneo haya. Surprise gani? Mimi na wewe hatujui, lakini mwambie tu mtazamaji ambaye anaangalia Azam TV sasa hivi na anayetazama kipindi cha Viwanjani asitoke. Kuna jambo zito linakwenda kutokea hapa klabu ya Yanga. Tunajiunga na Alwatan Abdulaziz hapa, yeye ni miongoni mwa maofisa wa upande wa habari. Yeye atatujuza kinaga ubaga kinachokwenda kujiri kutokea hapa.
Asante sana Omari. Ndugu wanahabari, tunawakaribisha sana sana hapa makao makuu ya Young Africans, klabu pekee yenye ukumbi mkubwa wa wanahabari. Popote tunapokwenda tunafahamu huwa tunatosha na tunao muda mrefu wa kujinafasi na kuweza kufanya shughuli zetu. Yapo mengi yanayoendelea jamani. Sisi wanahabari tunafahamu na tunajua Watanzania na Wanayanga wana shauku kiasi gani kufahamu nini kinaendelea hapa Young Africans. Leo tumewaita hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Wiki ya Mwananchi, kilele cha Wiki ya Mwananchi. Tunakwenda vipi katika kilele hiki cha Wiki ya Mwananchi? Jana ilikuwa siku ambayo mitandao ya kijamii yote ilikuwa ikizungumza kuhusu Young Africans baada ya kupata ushindi wetu mnono dhidi ya Kaizer Chiefs tukiwa na kombe letu la Toyota Cup, na sasa ni muda wa kuwaonyesha Watanzania kwa namna gani Young Africans tukiamua jambo letu huwa tunafanya kwa ukubwa usiomithilika. Tunakwenda vipi kwenye wiki hii ya Mwananchi? Kauli mbiu ya Young Africans ni ipi hapa kwenye kuelekea kilele cha Siku ya Mwananchi Agosti 4? Players wetu wanasema nini kwenye wiki hii ya Mwananchi? Hapa tutapata wasaa wa kusikia kile ambacho kinaendelea. Sasa kwa kuwa Young Africans hatujawahi kuwa na jambo jepesi, hatujawahi kuwa na jambo dogo, hapa kwenye viti hivi viwili zitasuka sura za kutetemesha nchi hii. Yes, hatujawahi kuongopa, hatujawahi kuwa na jambo jepesi. Ipo surprise kwa wananchi, ipo surprise kwa vyombo vyote vinavyokwenda live hivi sasa ikiwemo Yanga TV pamoja na Azam TV. Nichukue nafasi hii wananchi, nichukue nafasi hii wanahabari, kuwaambia kamera zenu zinatakiwa ziangalie kwenye viti hivi viwili. Nani anakuja kukaa hapa? Dakika chache zijazo mtakuja kutazama. Nichukue nafasi hii tuombe ukimya uliokithiri kwa dakika moja, kisha tuweze kutazama surprise yetu, na hii ndiyo big surprise kwa wananchi, big surprise kwa Watanzania itakayokuja kutikisa nchi hii. Moja, mbili, tatu. Macho yote kwenye viti hivi viwili ambavyo vinawakaribisha watu wanaokuja kutetemesha na kutikisa nchi hii. This is Yanga. This is Young Africans. Wanahabari, macho yote hapa kwenye viti hivi viwili. Yes, yes, yes. Wiki ya Mwananchi haijawahi kuwa kizembezembe, haijawahi kuwa siku ya kiteketeke. Miamba imetua katika viti vyao, miamba imekuja kutetemesha nchi. Yes, ni Ally Shabani Kamwe kwenye collaboration kubwa na El Bugatti de la Boss Haji Sunday Manara. Bila shaka wananchi mnayo ya kuhadithia siku ya leo. Nichukue fursa hii kuachia microphone kwa wananchi, nichukue nafasi hii kuachia microphone kwa wafalme hawa ambao wamekaa kwenye kiti hiki kwa ajili ya kuhakikisha nchi inasikiliza ujumbe kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Ndugu zangu, nisipowasalimia nitakuwa nimewakosea sana. El Bugatti, salamu alaikum. Kheri, karibu sana, wananchi wanataka kukutazama. Semaji Ally Shabani Kamwe, salamu alaikum. Karibu sana, umependeza sana na suti hii. Microphone zipo kwenye meza yenu. Naambiwa bado kuna kitu kinatakiwa kiwekwe sawa ili wananchi waweze kufahamu. Ndugu zangu, niwakumbushe kitu kimoja. Yanga bado haijaanza promotion, sikosei Bugatti. Yanga bado haijaanza promotion ya kilele cha Wiki ya Mwananchi, na hapa tunapozungumza Tayari tiketi za VIPA zimekwisha malizika. Tiketi za VIPA ni sold out brother. Yanga imekaa kimya, vitendo ndio vinaongea. Mtu amekula nne, tunaendelea kugawa dozi ikiwa tayari tiketi za VIPA zimekwisha malizika. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wenye mapenzi na klabu yenu ambao mnatamani kuandika historia katika nchi hii, tuendelee kukata tiketi. Raha ndiyo kwanza zinaanza. Leo Yanga ndio inafanya kick off. Tunasema kick off, mwanzo kabisa wa hamasa zetu, mwanzo kabisa wa kuwatambulisha wananchi tunakwenda kwa namna gani katika kilele cha wiki ya mwananchi. Ukiachana na hivyo mwananchi, klabu ya Young Africans ndiyo klabu ambayo imezindua jezi ambazo zimekuwa story of the town, na hii imekuwa biashara. Ukishakuwa katika biashara muda mrefu, unatakiwa uwafunze, uwafundishe watu namna gani ya kutangaza jezi zako. Yanga haijatangaza jezi mtaani kwa kupiga picha na mtu mmoja amekaa huku ameshikana ya jezi wanataka kuichana. Hiyo sio Young Africans, inaonyeshwa business ya namna gani inakwenda kufanyika. Lakini hapa tutapata wasaa wa kujua ni msanii gani atatuburudisha sisi katika kilele cha wiki wananchi. Bugatti kama ana hasira, lakini Ali Shabani Kamwe sile. Unajua kuna watu walikuwa wakizungumza hii combination itakuwaje sasa? Kama konzi lilikuwa linapigwa kwenye utosi, sasa hivi konzi linapigwa kwa namna gani? Kwenye engo gani ya kichwa? Kwenye kisogo au kwenye kidevu? Vyuma vinakuja kuunguruma hapa. Ali Shabani Kamwe, niruhusu nikupe microphone uweze kuzungumza na wananchi.
Angalia usipige shoti bwana. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans. Niwashukuru pia nyinyi wote ambao mmekuja kwenye mkutano huu ambao tumewalika, na kwa kipekee pia nimeona uwepo wa mashabiki, wanachama, wazee wetu wa klabu ya Young Africans na staff mbalimbali ambao tuko nao hapa. Tuwashukuru pia na nyie kwa uwepo wenu siku ya leo. Kubwa ambalo limetuleta hapa na limefanya tuwaite leo kuja hapa ni uzinduzi wetu wa kilele cha wiki ya wananchi. Wote ni mashuhuda. Young Africans itakapofika Agosti 4 pale Benjamin Mkapa itakuwa ni sikukuu ya Yanga. Itakuwa ni kilele cha furaha, kilele ambacho mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans tutakutana sehemu moja tu, nako ni Benjamin Mkapa, kwa ajili ya kwenda kufurahia yale ambayo tumeyavuna kwa msimu uliopita, kufurahia timu ambayo tumeijenga na kwenda kuanza pamoja safari mpya ya msimu wa 2024-25. Tumewaambia kilele ni Agosti 4, lakini kama ilivyo tamaduni ya Young Africans, sisi tuna wiki ya wananchi. Tuna kilele ambacho ni Agosti 4, lakini huwa tuna wiki, na hiyo wiki kickoff yake ndiyo inaanza leo. Kwa hiyo taarifa hii iende sehemu zote ambako mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans wapo. Leo ndiyo tumezindua, leo ndiyo gia ya kwanza ya kuifungua wiki yetu ya hamasa, wiki yetu ya furaha, kuifungua sikukuu yetu ya wananchi ambayo kilele chake ni Agosti 4 pale Benjamin Mkapa. Sasa nianze kwa kuwapitisha ratiba nzima ya wiki hii itakavyokuwa kuelekea kilele cha siku ya wananchi siku ya Jumapili. Siku ya leo kwanza, tuje tukasahau. Siku ya leo tuna mapokezi makubwa Bwana Haji. Young Africans ni mabingwa wa kombe jipya la Toyota Cup. Ni kombe jipya na Yanga hatujalichukulia hapa, tumelichukulia Afrika Kusini. Kwa timu itakapowasili usiku wa leo Tutakuwa na mapokezi makubwa, ni saa 9. Saa 9 usiku timu itawasili pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na nitumie fursa hii kuwaomba sasa wanachama na mashabiki wa Yanga pote hapa Dar es Salaam, twendeni leo pale airport tukawapokee wanajeshi wetu na tuwaonyeshe kwamba tunaanza kwa kishindo season hii ya 24 25. Jana niliwatizi kidogo nikawapa ratiba ya shughuli itakapokuwa pale airport kuanzia saa 5 mpaka saa 9 itakapofika. Yaani tutafika pale saa 5 usiku leo. Tutafika pale tukiwa tumekamilika, wenye ngoma, wenye matarumbeta, matawi mbalimbali, njooni pale airport. Na nimesema mkija pale, kwa sababu tuko wengi, wewe unapokuwa nyumbani huko, kama umepika zako kababu, umepika kachori, umepika mandazi kidogo, umepika sambusa, una juice, beba zote, njoo nazo pale. Kazi yetu leo ni kula, kucheza na kuisubiri timu yetu kuipokea. Katikati ya saa 7 kwenda saa 8 pale kuna ratiba maalum ambayo tumeitengeneza, na hii ni ratiba maalum ya kuwasimanga na kuwasema watu wote ambao walitia aibu taifa letu walipokwenda Afrika Kusini. Walikwenda Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wakachukua chuma 4 na walichoma mpaka uwanja wa watu moto. Kwa hiyo leo tunakwenda kutenga lisali moja la kuwasimanga tu saa 7 mpaka saa 8. Huo ni muda wa unasimanga, unakula, unasimanga, unakula, unasubiri timu iwasili. Timu ikiwasili saa 9 tunawapokea wachezaji wetu kwa bashasha, vifijo na nderemo. Baada ya pale tunawaruhusu waende, kwa sababu sisi tuna shughuli nyingine pale ya parade. Kwa hiyo tutawaruhusu players wetu na technical staff, kwa sababu wamechoka na safari, watangulie wao, kombe watatuachia pale. Kwa hiyo tutaanza msafara pale usiku kutoka airport kuja hapa makao makuu kuleta ubingwa wa Toyota Cup ambao tumeutoa kule Afrika Kusini baada ya kumfunga Kaizer Chiefs. Siku ya kesho ambao ni Jumanne, kutakuwa na tukio moja kubwa sana la kumtambulisha mdhamini wetu mkuu wa Wiki ya Wananchi, kumtambulisha mdhamini wa Young Africans kwenye Wiki ya Wananchi. Hii tutalifanya siku ya kesho, tutawatangazia muda na eneo ambalo tutawalika tuje tuzungumze pamoja. Siku ya Jumatano ni siku ya kufanya usafi, na kwa hapa Dar es Salaam eneo ambalo limechaguliwa kwa ajili ya kufanya usafi ni hospitali ya Temeke. Pale Temeke wanayanga wote tutakwenda kufanya usafi. Lakini kama tunavyosema hizi ni sherehe za wanayanga, sio Dar es Salaam tu. Maana yake kwenye kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa ambako mashabiki wa Yanga wapo, siku ya Jumatano ndio inatakiwa muitenge iwe siku maalum ya kwenda kufanya usafi. Tutaendelea kufanya mawasiliano na waratibu wa mikoa na kutangaza shughuli zote zitakazo zinaendelea. Klabu itatangaza kila shughuli ambayo itafanyika kwenye kila mkoa. Hivyo toe wito kwa waratibu wetu kuendelea kulifanyia kazi hili jambo, na siku ya Jumatano iwe ni siku maalum ya wanayanga kufanya usafi, na usafi huo utafanyika kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo utapokea taarifa na tutafanya coverage ya kutosha kuionyesha dunia kwamba siku ya Jumatano sisi Yanga tunafanya usafi na kuvitembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Alhamis kama ilivyokuwa ada ya klabu ya Young Africans, hapa pia tutakutana kwenye kuchangisha damu. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye michezo mbalimbali, tukichangisha damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, familia, ndugu na jamaa ambao wana mahitaji, wako mahospitalini, wanahitaji msaada wetu. Kwa siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya kuchangisha damu, lakini siku hii sasa itakwenda sambamba na activation kubwa ya hamasa ambayo tutaifanya pale Mbagala Zakhem. Ndugu zangu wa Yanga Influencer nawaona hapa, muandae miguu. Siku ya Alhamis ndo mchaka mchaka unaanza sasa, tunakwenda kuivamia Zakhem na tunakwenda pale kuhakikisha tunakwenda kuweka shughuli kubwa ya kuikaribisha kilele cha Wiki ya Wananchi. Kwa hiyo Alhamis baada ya kuchangisha damu ambayo tutakuwa kuna center tutazitangaza, lakini pia pale Zakhem tutakuwa kuna center ya watu kuchangisha damu na burudani itakuwa inaendelea pale kwa siku ya Alhamis. Siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Ni dua ya kitaifa. Ni dua ya kitaifa ya kuiombea klabu yetu Young Africans, kuombea wenzetu ambao wametangulia mbele za haki ambao tulikuwa nao pamoja, kuwaombea pia wachezaji wetu Young Africans, Kuwaombea pia viongozi na technical staff kwa ujumla na kujiombea sisi wanayanga, Mwenyezi Mungu atuepushe na maadui na hasadi mbalimbali. Kwa hiyo Ijumaa ni siku maalum ya kitaifa pia ya wanayanga kufanya dua. Kwa hiyo kote pale ambako mwanayanga upo, unatakiwa ufahamu siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Taungana kwa pamoja kufanya dua kwa ajili ya kuiombea klabu yetu. Siku ya Jumamosi baada ya dua kumalizika, Jumamosi ni siku maalum. Itakuwa tarehe 3. Hii tarehe 3 hii hapa makao makuu ya club tutaandaa jogging ambayo itakwenda sambamba na supu. Hatuwezi kwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi hatujakunywa supu. Kwa hiyo Jumamosi tuna jogging hapa kuweka miili sawa, kuweka nguvu sawa kwa ajili ya sherehe kubwa ya Jumapili, lakini tutakuwa kuna supu hapa. Taarifa nilizozipata kuna ng'ombe kama 20 hivi wataangushwa hapa kwa wanayanga kunywa supu, kula nyama za kutosha, kujenga nguvu vizuri kuelekea siku ya Jumapili ambayo ndiyo kilele sasa cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki wa Young Africans siku ya Jumamosi hapa makao makuu kwa ajili ya kuja kupasha misuli, kukimbia kidogo, lakini pia kushiriki kwenye tukio la supu. Jumapili ni siku ya mechi pale Benjamin Mkapa. Mwenzangu Haji Manara atakuja kuintroduce hapa timu ambayo tutacheza nayo kwenye kilele cha wiki ya wananchi, atakuja kuisema. Lakini baada ya hiyo Jumapili tuna after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Kwa hiyo Jumapili tukiamka asubuhi tukienda Benjamin Mkapa, tukisherehekea, tukifurahi, tukimaliza mechi usiku tutakuwa na after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Hiyo ndiyo ratiba nzima ya matukio ambayo tutayafanya Young Africans. Katikati hapo yanaweza kuingia matukio kama surprise. Tutapanga jambo likaingia hapo katikati. Lakini hiyo ndiyo ratiba nzima ambayo tuko nayo kwa wiki hii kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Nitumie fursa hii sasa kuwakumbusha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans viingilio vya kuenda kuitazama sasa hichi kilele cha wiki ya wananchi. Hapa Alwata alikuwa anazungumza, tayari tiketi za VIPA zimeshamalizika. Tiketi za VIPA tayari zimeshamalizika na tiketi ambazo tuko nao sasa hivi ni tiketi za VIP B, tiketi za VIP C, jukwaa la machungwa na mzunguko. VIP B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 15,000, machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tuelewane hapa wananchi, tiketi hizi zinakimbia kwelikweli. Tiketi hizi zinakimbia. Kuna watu walikuwa wamezoea kukaa VIPA na wana mazoea kununua tiketi siku mbili au siku moja kabla ya mchezo. Tayari wamekosa hiyo nafasi. Tiketi za VIPA zimeisha wiki moja kabla. Maana yake unavyozidi kuchelewa ndivyo tiketi za VIP B, VIP C, machungwa na mzunguko zitakavyomalizika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, twende kwenye vituo vya kununulia tiketi, lakini pia tununue tiketi kwa njia za simu zetu, mitandao yote, haraka iwezekanavyo tumalize tiketi mapema. Focus ielekee kwenye burudani siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Kwa haya machache nimkaribishe sasa Haji Manara aweze kuzungumza, atie neno la hamasa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Karibu sana.
Allahu Akbar. Salamu alaikum wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4, siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema, champion wa Kagame Cup msimu huu, Red Arrows kutoka Zambia, ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndiyo tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho. Tutawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe, kikombe chenye hadhi. Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu, maelekezo ya makocha wetu yametupa ushindi wa ajabu away wa goli 4-0. Na hatukucheza na timu dhaifu. Kaizer Chiefs ni giant wa soka la Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs inatajwa na washabiki wengi zaidi South Africa. Tumewapiga 4 Bloemfontein, 4-0, 4-0, yani 4-0 za ukweli ukweli kabisa, mbele ya washabiki 40,000. Washabiki wao, watu wetu kwa wachache wa Tanzania wanaoishi South Africa na wale ambao wamesafiri. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga sasa isha set standard kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwenda kucheza mechi kama ile away, watu 40,000 wamejaa pale, na kiingilio chao nilikuwa naangalia cha bei ya chini, tumwazidi kidogo wao, nadhani kama rand 40, almost 6,400 300. Wananchi wale wa Kizulu na wa Kixhosa 40,000 wamejazana kwenda kuiangalia Young Africans ikicheza na Kaizer Chiefs, na tukawapiga surprise ya kufa mtu goli hizi 4. Hii ndio starting point yetu. Hii ndio maana ya Yanga. Huu ndio ukubwa uliotengenezwa Young Africans. Mechi live, sio zile mechi unajificha na kiredio chako unatuma matokeo. Live. Azam jana wametupa vitu live. Tumempa mtu arba ngapi? Arba away. Tuna kikosi bora sana. Jana baada ya ile mechi, kuna rafiki yangu alinipigia simu kolo kweli kweli, akaniambia Sheikh, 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 itawezekana hii mechi ya tarehe 8 tukaomba isogezwe. Nimewaona, akasema kiukweli kabisa ile namna mnavyocheza, defense line ya Yanga ilivyokuwa compact, jinsi golikipa wetu wanavyoanzisha ile mipira. Mwangalie Khalid alichokuwa kikifanya jana, mwangalie ule Maxi, kila eneo mpira ulipokuwepo yeye ilikuwa mali yake. Hapo Pacome na Chama tulianza nao juu, tulianza nao juu, Baleke tulikuwa naye juu, tukawapiga watu 4. Narudia, tumeiseti hiyo standard. Naamini wale Kaizer Chiefs haitawajia tena akili yao kutualika Yanga. Sababu zile nyingine zilizotoka zile ya Dube, kuna moja Aziz Ki, kuna moja Maxi, Clatous Chama alikwenda akagonga chuma, zingeingia zote zingekuwa 8. Zingekuwa 8. Hii standard maana yake nini?
wanaotupa wachezaji wetu, waloiset viongozi wetu. Maana yake sisi washabiki tuirejeshe kwa kuja uwanjani. Yaani haiwezekani, hainiingia akilini Yanga na ubora huu na hiki tunachokifanya eti kuwe na mapengo tarehe 4. Haiwezekani. Ndugu zangu Wanayanga, popote mnaponisikia, Watanzania wenzangu, raha jipe mwenyewe, njooni mpate raha. Mechi itakuwa nzuri sana. Waratibu wetu wameandaa programu kubwa siku yenyewe ya tukio, na mimi nimejipanga tarehe 4 niwe na big surprise katika utambulisho wa wachezaji ambao sijawahi kuufanya huko kabla. Tunakwenda sio kuisimamisha nchi, tunakwenda kuiambia Afrika hii ndiyo Yanga. Lakini tunataka watu 57,000 wawepo pale uwanjani. Tiketi zikatwe mapema, tusisubiri msongamano wa siku ya mwisho. Unaanza kutafuta tiketi Jumamosi, Jumapili. Hapana, viingilio vishatajwa. Msemaji na afisa habari wetu kishazungumza. Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija hamu hamu, vipi tusijaze siku ya wananchi? Jana klabu yenu umeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu tu, mechi tatu haijamchukua miaka 4 wala 7. Mechi hizi, hamu ya kikombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champions wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia pale. Na kuna kitu jana nimejifunza, na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Mzize akaweka chuma cha tatu. Kwanza mmeona ile pasi aliyoifanya Prince Dube, mmeangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble, anasubiria apite, akachomeka kitu chum, kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la nne, hawajaondoka. Umeondoka akatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze for the future kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mwenzangu mmekiona. Mwisho, Tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja. Jumla zishaisha. Sheikh, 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 tumemaliza 500,000 leo fyu jumla. Ndio, nadhani tumetapisimia zile 500,000 brother. Haya, warejareja bado hapa klabu sio nauziwa, hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM nendeni mkanunue jezi, wananchi, wana Yanga.
Jezi sio tambara.
Na ile sio kama alivyosema Ali, sio tambara, ni jezi nzuri kweli kweli, mashallah. Nawaomba sana wana Yanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu. Sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeahirisha show yao, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kile nilichokusudia kufanya asingesubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushika mic. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka nchi imepata kusikia nini kitatokea Agosti 4. Na mimi niwaambie kilichodhamiriwa kinakwenda kufanyika kwa ukubwa mkubwa. Niwashukuru sana na niwaambie mkutano ambao utakuwa na maswali. Asanteni na kwaheri.
Naam, kama ulivyoweza kusikia, bila shaka watu wengi walikuwa wakisubiria kile ambacho kitajiri baada ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakijiri mtandaoni, lakini leo umeona double impact ya Haji Manara pamoja na Ally Kamwe. Mengi yamezungumzwa hapa kuelekea kilele cha Siku ya Mwananchi ambacho kinatarajiwa kufanyika tarehe 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia umesikia timu ambao wanakwenda kucheza na Young Africans katika kilele hicho, wanacheza na Red Arrows, mabingwa wa DarPortKagameCup, michuano hiyo iliyokwisha ambayo ilifanyika katika viwanja vya KMC. Lakini mengi yatajiri siku hiyo. Ni kusitu lipia kisimbuzi chako kwenda kushuhudia burudani mbalimbali ambazo zitakujia mubashara kupitia Azam TV kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam TV.